Yes, good morning once again. We are back and another disappointing result for Manchester United versus Brighton. Tuliona pale Manchester United alishinda kupiga Brighton at Old Trafford. Wow. Manchester United, nini ina happen? I thought Amorim after kuenda, you have now an interim coach pale. So what's happening? And again, Chelsea played and also Arsenal played. Arsenal did amazing as well and also Chelsea did amazing as well. Na tukienda pale home, Gor Mahia versus Shabana, amazing match, and also Tusker pale versus FC Leopards, again another match yenye ilikuwa amazing from FC Leopards. FC Leopards wamesema this time round hawacheki na hii ligi, they are ready for it and they are going up for it. And also the AFCON, not forget the AFCON is still continuing. We have the semis in this Wednesday, and also the this weekend we'll have in the final, that is the last day of AFCON. Tuone nani atafika finali. Remember, Nigeria played against Algeria, also Egypt played against Ivory Coast, and Ivory Coast with the likes of Amad Diallo, and also Egypt with the likes of the Salah and Marmoush. So it's a lot to update you on, and also we had the El Clasico just yesterday, so it's a lot to update you on our sports. Remember, this is the Sports Roundup, and I'm James John, and in the studio leo siko peke yangu, watu wangu, leo siko peke yangu. Unaona nimeingia a little bit late, but siko peke yangu because I have this amazing guest here in the studio to help me tackle this type of questions and mmekuwa mkijiuliza nini inaendelea kwa hizi michezo. So in the studio I'm joined by Kevin. Kevin, karibu sana bana.
Yes bro. Fresh.
Uko aje?
Mungu anasaidia siku zote.
Kevin tulikuwa tunaongea na yeye na the disappointing part yenye ameniambia yeye ni fan wa Arsenal. Niko Mungu wangu, mbona mtu mnaniletea watu wa Arsenal kila siku kwa set, but it's okay. Welcome, welcome Kevin.
Shukran kabisa.
Mhm.
Asante kwa opportunity. Tufanye mambo mchakato kabisa.
Pige show. Yeah.
Ehe, tupige show fresh. Watazamaji waweze kufaidika.
Yeah, sawa.
Yeah.
Exactly. Weekend yako imekuwa aje Kevin before hata tuanze?
Weekend ilikuwa sawa tu, ila nimekuwepo sana nikiangalia mchuano ya AFCON na pamoja na ile Premier League. Yani kwenye World of Football yapo mengi tu yameendelea. Tukizungumzia mambo na personal engagement kidogo hiyo, ila kwenye World of Sport pale ndio ilikuwa nimefocus kabisa.
Okay, na watazamaji wetu pale hivyo hakujui kwanza wewe kama Kevin. Unaweza waambia wewe ni nani?
Okay.
Who is Kevin sasa?
Kweli inatokea ndo mara yangu ya kwanza kufika Y254. Kwa once again mara nyingine tena nimerudisha shukrani kwako na management yote kwa kiujumla kwa kupatia opportunity. Otieno Kevin ni mwanafunzi. Mimi mwanafunzi pale katika chuo ya KIMC, taasisi ya mawasiliano nchini Kenya. Na saizi nipo mwaka wangu wa kwanza pale 1.3 eh. Kufanikisha tu mambo majaliwa, mlango itafunguka.
Okay.
Ehe, nyumbani ni Homa Bay.
Ni Homa Bay kweli?
Eh, nyumbani ni Homa Bay.
Venye unaongea wewe ni nakaa mzao wa Tanzania pale.
Hapana, mimi Mjaluo, mimi ni Homa Bay.
Ni Homa Bay. Eh, Kiswahili katoa wapi hii bana?
Mimi ni Homa Bay.
Haya.
Si unajua kidogo wanasema Wajaluo eh, kabisa kwenye, lakini niseme tu kwamba lugha imetokea na interaction na watu na pia kule vacation, yani kule kutembelea sehemu fulani.
Wajaluo na Watanzania mko hivi hivi na Wakosti pia. Okay. Interaction, yeah.
Unajua siku zote wanasema kwamba change of environment inaweza fanikisha mambo mengi. Isikuwe kwamba wewe ni mtu unasalia mahali pamoja pale, utaweza kuboeka na kisha utaweza kutoona progress. Kwa hivyo ndo kufanikiwa ama kuwa na mtazamo mwingine wa maisha inapaswa kwamba unakuwa mtu wa kusafiri safiri kutoka point A hadi B.
Kuinteract.
Ndio hivyo sasa.
Haya Kevin, welcome back again to the show na hope sasa tupige kazi sasa.
Yep. Shukran kabisa.
Haya, tuanze pale AFCON.
Aha.
Game gani ilikushika sana sana?
Gemu ya Egypt na Ivory Coast.
Ah, aha.
Ni game, wajua Ivory Coast ni ndo mabingwa watetezi wa mchuano hiyo.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo tulihitaji sana, ila naweza sema kwamba walikuwa na advantage ya kwamba muda ule ambao wao ndo mabingwa watetezi ilikuwa inachezwa kwao. Kwa hivyo walikuwa na ile home advantage.
Mm. Mhm.
Lakini pia tukiangalia Egypt haikulalisha sana sana wakiwa na kiungo muhimu kama Mo Salah.
Salah. Yeah.
Unajua Mo Salah kwenye career yake ya football ameweza kushinda kila kitu kwenye ligi aliyocheza except World Cup na AFCON.
Mm. AFCON.
Ndio vitu mbili ambazo hana.
Mm.
Ni kama Ronaldo tu.
Na- Najua anaitaka sana hii AFCON kwanza.
Anaitaka sana, alafu akikamilisha hiyo Egypt kushinda kombe la dunia kidogo sioni ni ngumu muda huu yeye akiwa, lakini AFCON ipo uwezekano kabisa.
Atakuwa amepumzika. Ni ngumu, ni ngumu. Lakini AFCON nakumbuka last time walikuwa finals against Senegal. Mane akamshinda pale kwa penalty.
Ndio. Aha, aliudhika sana.
Sasa ilikuwa disappointing sana.
Na cha kushangaza wanakutana kwenye semi sasa.
Na wanakutana semi-finals.
Sasa pale ndo kitanuka nakwambia.
Yeah. But personally mi na feel kama wametunyima raha ya finali kwa sababu ukiangalia semifinals ni Morocco na Nigeria wanapatana.
Ya. Morocco na
Hiyo ni game kubwa ingefaa kuwa finali.
Kweli kweli Morocco.
Pia Egypt na Senegal, hiyo ni game kubwa ingefaa kuwa finali. So and I feel but ni football is part of the game.
Lakini kwa muonekano wangu naona iko sahihi. Iko sahihi kivipi? Kwamba Egypt inakuwa ndo nchi inayolead kwenye ile title kuibeba ya AFCON kama mara 21 vile kama sijakosea. Kisha unakuta kwamba mwisho wao kuishinda ilikuwa ni mwaka 2010. Unapata? Na tukiangalia Morocco mwisho kuishinda ilikuwa ni mwaka 1970 na kitu kule. Kwa hivyo kama miaka 50 hivi kabla Morocco kuishinda.
Lakini huoni ikuwa mbaya like
Lakini Morocco imekuwa iking'aa kabisa. Yaani kuanzia World Cup ya 2022 kuja kwenye CAF hapa, Morocco imekuwa moto kabisa.
imekuwa moto. Imekuwa moto.
Na wapasue waende kwenye finali.
Lakini huoni kuwa mbaya kama timu zote za Uarabuni zikipatana fainali itakuwa ni kama Uarabu imebeba ya AFCON.
Ehe. Yeah, okay. Sasa tusidanganyane, tukiangalia ukweli kwenye mpira wa Afrika, wanaodominate huwa ni West Africa na North, manake wale ndio wanacheza kwenye professional league zile kama EPL na nini na nini.
Na North Africa.
Kwa hivyo talanta kuwepo pale wanastahili, manake East Africa na South Africa tulibanduliwa, unaona. Kwa hivyo unakuta wanastahili, yani dunia huwa ina reward fairly kabisa, unakuta.
Mapema.
So tuone itakavyokuwa, lakini Nigeria na Morocco, mimi sana naiombea Morocco kufaulu, manake Morocco kweli wameshow ile resilience kutoka 2022 wanafaa kweli, wanafaa kulinyakua ile kombe.
Ame kutoka 2022 na pia wako 2026 World Cup pia.
Kweli kweli pia wapo. Sasa ubashiri kwenye Egypt na Senegal, naweza sema kwamba mimi kwa muonekano wangu ningependa Egypt, manake Morocco nini Senegal ilishawahi 2021.
Nishawahi, yeah.
Kwa hivyo ni vizuri sana nikiona Mo Salah kuweza kuibeba ile AFCON.
Salah akibeba kitu.
Na Morocco pia ningependa ipasue kwenye fainali kwa sababu kwamba inapita miaka 50 kabla wao kunyakua ile kombe, lakini pia wameshow a lot of resilience kuanzia Qatar ile World Cup. Kwa hivyo wanastahili pia kufika kwenye fainali. Yeah.
Na Morocco pia iko na the squad iko kali sana.
Iko na squad kweli, iko na squad kali sana, a lot of pro, yeah, a lot, sure.
Brahim Diaz, Hakimi. So I think the experience pia iko juu sana pale.
Hakimi pia wapo pale. Wako na a lot of professional players pale. Kwa hivyo
Ukiangalia pia Egypt pia iko na Salah na Marmoush.
iko na sure.
Senegal ingine pia iko na Jackson, iko na Mane, iko na Mendy huko nyuma, wako wengi, iko na Iliman Ndiaye, Iliman amazing.
Wapo wengi sana.
Unaona venye after walicheza na Kenya katushambulia mabao 8 bana.
So, Wale majamaa huku tunao huruma.
Walituua bana.
Na walishusha morali, ilipata kwamba sisi pia tunang'aa kwenye CAF, walitushusha morali sana.
Bana. Tangu tupige 8 hatujai win any match.
Yaani hatujai na kwanza tulimaliza kwenye nambari ya 3 kwenye group stage, tulitolewa tu.
Hatujawahi win. Tulitolewa tu.
Lakini walituwahi mabao sana sana.
Alituua bana.
Yaani walitushusha morali. Unajua hakuna kitu mbaya kama ile taifa kiujumla kuwa na hope kwenye football team. Yaani tumetoka kuonyesha a lot of hard work kwenye ile CAF ambayo iliweza kupita ile CHAN mwezi wa 8, kisha baadaye Morocco wanakuja wanatunyanyua.
The Chan ile pia. Anatuambia bado hamjafika.
Nakwambia jirani, alafu jirani inakuta jirani pia wanapasua kwenye round off. Jirani Tanzania nakwambia ilikuwa mali ya kuficha sura tu na.
Lakini Tanzania tuseme ukweli walijaribu kusema ukweli walijaribu kwenye AFCON. Uganda ndio walitolewa mapema, lakini Tanzania at least walikuja top 3 na walijaribu.
Yeah. Walijaribu sana, walijaribu.
So AFCON, this what happened. Egypt played against Ivory Coast juzi juzi tu. Ilikuwa match ingine hapo ya tujue, hey, kidogo inakaa ya Egypt, kidogo kidogo inakaa ya Ivory Coast.
Egypt, ya Ivory Coast, yeah.
Nakumbuka
Lakini Egypt ilianza kufunga mabao mapema sana.
mapema sana. Mapema.
Kwa hivyo maana zile ilikaa ya Egypt kidogo.
Unasema ilikaa ya Egypt kidogo, lakini dakika ya 60 pale hivyo 70 ikakaa tena tena, hii game ni nusu nusu. So I think it was one of the most unpredictable matches, but Egypt.
Kweli kweli kabisa. Na kuongezea tu hapo ni kwamba wanasema football ni hadi 90 games. Yaani hadi 90 minutes ifike, kipenga kipulizwe ndio ujue.
Ndio ujue ndo nani.
Manake kinaweza enda, inaweza kuwa mtu
Inaweza tu dakika 2 bao matatu ile ingia.
sure. Kama vile nini, vile inaitwaje, mechi kati ya Kakamega Homeboys na nini na Mathare Legeze.
Na Homeboys ile.
Kwamba Mathare walikuja kuikomboa dakika mwisho ile 90 minutes kule.
Mwisho ile.
Kwa hivyo ni 90 minutes.
Naambua football ni 90 minutes.
Kwa hivyo usiwe na ile prejudgment.
Hata zikiongezwa tatu.
Hata zikiongezwa tatu,
Kumbuka Lewandowski alifunga mabao matano na dakika 9.
Dakika 9. Kwa hivyo chochote kinaweza fanyika kwenye
So football. Mane pia amefunga hat-trick na dakika 1 na
nakumbuka ile enzi ile akiwa Southampton.
so football is very unpredictable. So Egypt, Ivory Coast 3 goals to 2. Nigeria ilicheza pia na Algeria pale kwa quarter finals. Nigeria got the win 2-0 over Algeria with goal from Osimhen.
Ika yeah.
Osimhen ni mtu wa kuangalia pia.
Sure. Osimhen Victor. Na tukiangalia ile mechi ya Nigeria na Algeria, wanasema ilikuwa Nigerian derby yani, eh.
Victor Osimhen. Ni Nigeria tu.
Oya, ni Nigerian tu. Wajua inatokea vipi? Inatokea kwamba Nigeria ilihitaji kupiga, yani hata piga Algeria, sababu kwamba hata Waafrika walikuwa na support Nigeria kuipiga Algeria.
Ilihitaji kupiga kabisa.
Inatokea kwamba muda ambapo Algeria ilibandua Congo, ehe, ule jamaa ule akaweza kuwa mocked na nini na nini, kwa hivyo haikuwa ina stand fit kwenye public eyesight.
Oh, DRC Congo ule jamaa fulani ule Patrice Lumumba alikuwa
Kwa hivyo
Algeria kupita. Na pia kitu inafurahisha ni kwamba Nigeria after kupiga Algeria, moja mchezaji yule alienda akafanya ile celebration ya kupeana tu ile heshima yani.
aka nini heshima kabisa ya
So I think that was one of the matches zenye zilicheza for the quarterfinals. Yeah, here to see the semifinals. The semifinals itakuwa Egypt versus Senegal venye tumesema, na pia Nigeria versus Morocco.
kweli goal.
So ukiangalia Egypt versus Senegal, nadhani nani atapenya?
Mimi nitaipendelea Egypt maanake nataka kuona Mo Salah akibeba AFCON, lakini kitatokea kitokee, lakini kwangu mimi naenda na Egypt.
Mo Salah akifika finali. Aha.
Kwenye Morocco na Nigeria mimi nitaipa Morocco, maanake inapita miaka 50 kabla
Nigeria, Morocco. Na tukiangalia Morocco kuna Brahim Diaz huyu wa Real Madrid.
Huyu wa nani,
He has been doing amazing. I think the last sana sana.
amekuwa kiungo muhimu sana sana.
The last hizo game zote tano amecheza za mwisho amefunga zote, na pia ni amekuwa akiwin all the matches for Morocco, so he's one of the people to watch.
Na inatokea kwamba unajua kwa kila timu kuna yule superstar ambao watu wanamwangazia sana kama support system, japokuwa hawezi fanikisha peke yake, lakini ana ile uwezo wa kuensure kwamba timu inasonga mbele.
Timu inasonga mbele mojawapo.
Yeah, Diaz mojawapo kwenye very true.
Kwa hivyo Egypt, Senegal umesema unataka Salah afike finali.
Egypt Senegal, mimi Egypt sababu tu ya Salah kunyanyua AFCON.
Sio Salah kunyanyua at least, yeah. Na pia hii mwaka haijakuwa mzuri kwake.
Kweli kweli, imekuwa na mikosi nini, alafu anataka sijui watu wa Liverpool wamtaka, wameacha kumpatia.
Ukiangalia hii season venye imeanza imekuwa mikosi. Heshima ile watu wameacha kumheshimu sana.
Lakini ndio maana nikwambia Jay kwamba unajua wanasema good dancer knows when to leave the stage. Mo Salah amekawia sana Liverpool.
Amekawia sana.
Unaona angeenda last season ama unaona vile nani Mane akaweza kutoka pale.
Angeenda last season, si ndio?
Unajua ukikawia mahali imekataa kabisa.
Ukiangalia game imekataa, unatoka tu. Mi nilikuwa nadhani Salah after kuwin EPL, yeah, after kuwin the title na Liverpool angeamua tu kuenda kama mfalme, watu wangemkumbuka kama mfalme.
Ile tole, na Liverpool kwenda
But hii season sasa, na je season inakaa all about Arsenal sahii.
kama legend kidogo, yani it's all about Arsenal ya kweli ama Man City, lakini Arsenal sisi tutainyanyua hopefully.
Sahii ukiangalia tu ni Arsenal tu ama Man City. So
Maza imepita miaka mingi sana, hamna, imepita miaka mingi sana sisi kunywa.
utaki Man City. Ewe, mwisho kubeba ilikuwa 204.
Ilikuwa 204 na kwa
203, I think 203 204 hiyo season ya 2, yeah, 203 204.
ilikuwa 204 20 203/4 ndio ilikuwa mwisho sisi kitambo sana bana, inakwambia yani tumejipa, yani inakuwa kwamba bana ukisema Arsenal mlinyanyua kikombe lini?
Yeah. Kitambo sana. Ilikuwa mwaka moja bana. Ilikuwa kitambo.
Sasa unajua hiyo ndio huwa kinatuhumble sasa, hadi inabidi sasa tunanyenyekea.
Lini? Lakini si shida ni mkichukua hii this time round. Sijui sasa tuiongea lini mwisho.
Aya mwanangu, yani hiyo
Sisi kama watu wa Chelsea na Manchester United.
itakuwa talk of town, itakuwa talk of town kabisa.
Nyie hamwezi nyamaza. Lakini anyways, tukiangalia pale AFCON, that's how it is.
Let's just hope for the best.
The top scorer so far ni Brahim Diaz.
Ni nani? Ehe, Brahim Diaz kweli.
Alafu Osimhen pale anamfuata, pia Ademola Lookman pale.
Hata mwa Nigeria
So Nigeria inakaa iko very strong, very strong honestly.
iko very strong,
Hata the attacking side of it iko very strong.
iko sawa kabisa.
They have Iwobi ako pale hivyo. Wako na Ademola Lookman, wako na Osimhen huko nyuma pia wako na Ndidi pale hivyo kwa midfield, wako na very, yeah, wako na Bassey pale.
Very true. Wako na a lot of professional players.
So the experience in that team iko top top iko.
Iko top notch. Ubashiri wako? Wewe utaipa nani?
Ah, to be honest, nataka Salah pia bebe na bebe.
AFCON. Kwa hivyo kwenye Egypt na Senegal tunaendea Egypt.
Sasa tuendee Egypt.
Ehe, alafu kwenye unataka Nigeria, unataka watu wa Oga di top, lakini unajua wale Waarabu pia huwa kuna kiburi.
But hapa pengine nataka Nigeria. Mi sitaki Waarabu Arabu bana wapatane pale finali. Si ndio?
Unajua inatokea mwaka 2022 World Cup Qatar, Waarabu Morocco walisema wao sio Afrika.
Sio walisema si wa Afrika, hiyo ndio maana sitaki Morocco afike final.
Sasa unajua
Na ukiangalia pia Morocco wako home pale in our favor.
ya wako home, in their favor kweli kweli.
Sasa so ikifika finali probably wanaweza beba hii kitu.
Wanaweza beba.
So watabeba.
Watoboe waingie kwenye finali, watabeba hiyo automatic, hawataiacha.
So sitaki wafike finali. Nataka Nigeria na Egypt.
Nigeria na Egypt, eh.
Yeah, na Nigeria ibebe. Hivyo ndio prediction yangu nimefanya tangu hata AFCON before ianze, nisemanga Nigeria.
Umekuwa ukisupport kweli.
Nigeria kwa sababu ukiangalia Nigeria, the reason why I'm saying Nigeria ni they have the motivation.
Yeah, sure.
Ukiangalia they missed out the World Cup after walipigwa na DRC Congo, so wanataka kuwin kitu.
World Cup. Kuwin up, yeah. At least wawe na kikombe.
Na ukiangalia mtu kama Osimhen, Osimhen ako 27 sasa. So in the next World Cup itakuwa 2030. Hiyo miaka 4 atakuwa 32, 31. Sasa miaka yake itakuwa atakuwa off guard sana, atakuwa sasa kumwambia ati aende win hiyo World Cup nao ni ngumu.
Kidogo itakuwa off guard. Itakuwa hata kwa stand, ile stamina nini atakuwa amelose. Itakuwa tatizo.
So kama hata win hii AFCON hii yenye tunaleta huku Kenya 2027, aende awin hiyo.
Kweli. Let's just hope for the best.
Na tuliona pale, sijui kama umeona hii story, Victor Boniface, huyu striker wa alikuwa Leverkusen, I think sasa ako AC Milan.
Yeah, again. Boniface,
I think bado ako Leverkusen, but ni wa Nigeria. Alisema kwa sababu Nigeria walifanya vizuri pale, atapea kila mchezaji G-Wagon.
Da.
Gari ya G-Wagon.
Sasa ndo nakwambia, unajua hata kwenye kazi huwa motivation muhimu sana.
Muhimu.
Unaona
Lakini watu waseme hiyo ni uongo.
ni impossibility maana G-Wagon unajua ile ni bei kali.
G-Wagon, unajua I think iko worth 17 million Kenya shilling.
Karibu milioni 20
So ukiangalia net worth yake Victor Boniface iko about 5 million.
Dollars.
Sasa G-Wagon juu wachezaji ni 28 kwa the squad yote, G-Wagon zote zikihesabiwa itakuwa ni about 3.69 million dollar.
Haiwezi.
So unaambia yeye atatoa 3.69 abakie na moja, hawezi.
Haiwezi, hawezi.
Sasa watu wanasema hii ni one of the stunts yenye watu wamemzoea pale mtandaoni kuchekesha tu watu pale, lakini is a good motivation for the players.
Kweli. Motivation huwa ni muhimu sana hata kwenye kazi.
Yeah.
Ndio ina nini? Unajua sometimes effort inaweza kuwepo pale, lakini huwa sisi kama binadamu ni watu wa kukata tamaa. Unapoona kwamba vitu hazijipi, so ndio maana motivation huwa ni muhimu either spiritually ama financially ili kuweza kukupush pale.
Exactly.
Ndo tuliona Rais Ruto akifanyia CHAN August. Ndio maana ilipush wale wachezaji sana.
Niliona watu walisema no wonder tulipigwa mabao 8, ati ulikosa motivation, kosa pesa kidogo ile.
Maana yake motivation. Kweli kweli.
Lakini just that is just another day. So tunangoja tuone semifinals this Wednesday, tuone Egypt na Senegal will go through.
Yeah. Yeah.
Remember, si tumefanya prediction, we want Egypt to go through. And also tumeangalia pia Nigeria will be playing Morocco.
Sure. Yeah.
Morocco is one of the strongest sides in this AFCON, and also Nigeria pale it's gone unbeaten, I think from group stage hajachapwa na mtu, so one of the biggest strong.
Straight. Stage, yeah.
Sasa if yeah, hizi semifinals zitakuwa zingine, lakini shida ya Nigeria pia ni kuconcede a lot of goals.
Wamesurvive sana.
I think wanaacha tu mabao zipite, mabao zipite.
Bao zile.
I think that was been an issue wakipatana na Nigeria na Algeria, that is. Algeria ilikuwa one of the most defensive team, but ya watu wanafunga moja wanakausha, lakini tumeona pia wanaweza break that defensive side.
Sana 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 kabisa. Usha
So yet to see this one is what will happen. So we'll keep you updated on Thursday, na pia after the final tutapatana hapa Monday to keep updated. So sasa tunataka kushift gears from Morocco, sasa turudi Kenya bana, turudi KPL, Kenya Premier League.
Turudi KPL nchini humo.
A lot of sasa hii Kenya Premier League, it's been very interesting, very competitive sana.
Kweli kabisa.
Ukiangalia jana,
Hata ukiangalia kwenye table, very tight point.
huwezi jua nani atabeba.
Uwezi. Kwanza hata I think kwenye table pale Leopard yupo juu, anafuata Gor Mahia.
Ako juu sahii, lakini amecheza game mingi.
Amecheza game mingi ya kweli kweli.
Akafuata pale Gor Mahia. Gor Mahia abakisha game mbili amfikie, lakini points 3.
Mahia mbili ndo afikie, akona advantage, ya kweli kweli.
Ako na advantage ya game mbili but points 3 zimebaki. Na pia pale Shabana wako pale pale hivyo, na pia Tusker iko pale.
Bana
Kenya Police kumbuka walibeba last time.
walibeba last.
Sasa hivi wanataka back to back, so it's very competitive, hatujui nani atabeba. Na pia Kakamega Homeboyz pale inasema inashtua tu, inasema hatuachilii bado.
Inashtua pale kweli.
So jana FC Leopard played against Tusker United. Tusker FC that is.
Taxi mabao 4.
Mabao 4 bwana.
Da.
With Samuel anaitwanga Samuel Senyenjo.
Samuel Senyenjo amepiga hat-trick na Sam.
Trick ile.
Yule Senyenjo yule ni import kutoka Uganda.
Ndio ule ule. Akakuja akapiga hat-trick.
Aba
Ukiangalia before iwe hata tuangalie nyuma, FC Leopards after walichezanga the Mashemeji Derby na Gor Mahia.
Ode. Maya.
Fred Ambani, huyu ni coach wa AFC Leopards, alisema sasa hii wameshapiga hizi timu kubwa, washaanza kupiga hizi timu kubwa, wameanza na Gor Mahia, sasa wanaenda wanatafuta huyo mwingine mkubwa wapige.
Sad, Huwa.
Sasa tumeona Tusker washaua huyo.
Nakumbuka Fred Ambani akisema kwamba walipomsaini yule huyo Senyenje huyo wa Uganda, kulikuwepo na tashwishi kidogo kuhusiana na yeye, mbona jamaa yani hachangamki? Unajua unapoleta sign in kwenye timu una expect kwamba amekuja kuinua timu, lakini kidogo alichelewesha.
Una expect tu apige kupiga.
Kwa hiyo Fred akasema kwamba mpeni tu muda.
Mpeni time.
Ndio sasa akakuja akasema jana kwa interview baada ya yale magoli, si umeona sasa.
Simeona, sikuwa nawadanganya.
Pressure ilikuwa mingi, lakini unajua pressure ikiwa mingi kwenye public eyesight, hata wewe kweli unajua kule kuwaka under pressure sometimes inafanya unavuruga mambo. Kwa hivyo unahitaji unakaa pembeni, unapoa time yako fresh
Unapewa tu time na pia sasa ile game utafunga ile itakupea ile confidence na motivation ile ya kupiga tu mabao.
ile kweli kabisa.
Sasa hii tunaangalia pia Samuel, mtu wa kuangalia kwa hii games.
Mtu wa kumwangalia sana sana sana.
So AFC Leopards walipiga mtu Tusker.
Tusker, unajua Tusker, unajua muda ambapo mimi nilikuwa niki grow up, niliangazia sana, yani Tusker wamekuwa wakibeba, ni wakubwa, ni timu kubwa kabisa.
Tusker ni wakubwa wale. Hey.
Yani wamekuwa wakibeba lile manake I think pale muda nikiwa shule ya msingi na hadi sekondari ya Geze imekuwa Tusker ikikua, yani ilikuwa Tusker Gor Mahia, Tusker Gor Mahia.
Gor Mahia ama AFC Leopards kidogo, lakini mostly ilikuwa Gor Mahia, Gor Mahia Tusker.
Ilikuwa Gor Mahia ama Tusker. Ni kama enzi zile ilikuwa Manchester, lakini siku hizi wanalegea sasa Arsenal, lakini siku hizi inakuwa ndio hivyo bana.
Na Manchester Arsenal, Manchester Arsenal.
Sasa mabao yale nne jamani, Tusker hawakuwa wanapaswa ile, kama ingekuwa mbaya sana ingekuwa either draw ama goal difference sio mbali, kama 2-0 ama 2-1, mabao nne mingi sana na ni Tusker.
Draw ama 1-0 ama 2-0, mabao manne bana. Na ni Tusker. Na one of the defensive side by the way.
Sasa kweli kweli. Tusker wamebeba title hiyo kama mara 13 hivi, alafu mwisho kuibeba ilikuwa msimu ya 21 22. Kwa hivyo ni watu ambao Gor Mahia ndio ina lead kwenye kubeba kunyanyua title ya 21.
Gor Mahia ndio imebeba sana. I think 23 times. 21.
21.
21 times, yeah.
Mwisho ikiwa ni mwaka juzi, season juzi 23 24 before Kenya Police.
Ni mwaka juzi ile before Kenya Police, yeah.
Police kweli kabisa. So ndo football, you never know.
Ndio football, yeah. Also before sasa hata tuachane na FC Leopards na Tusker, Gor Mahia pia ilicheza na Shabana.
Kuna kupanda na kushuka. Na Shabana ilikuwa very
Kelele bana, ilikuwa imegojewa hapo. Unajua ukiangalia Shabana, one of the strongest sides in Kisii, like na pia Gor Mahia sasa hiyo huko kwa Lowland ile ni mshaiweka national team.
kweli kweli, Mahia ile ni national team. Ile ni national ile ni national team. Gor Mahia si mchezo, lakini hawakuwa wana deserve draw. Gor Mahia ilikuwa ina deserve kuwin.
Ilikuwa kuwin, si ndio?
Ilikuwa ni kuwin pale. Lakini sijui kilichoenda.
Do you think with the exit of tukiangalia Austin Odhiambo pia alitoka pale Gor Mahia akaenda Lebanon.
Austin Odhiambo pia,
Ametoka sasa, ameacha Gor Mahia haina mtu, haina namba 2, haina namba 10 pale hivyo, haina mtetezi.
yani haina mtetezi. Pale,
Hatujui sasa nani ata fill hizo shoes za Austin Odhiambo.
za Austin. Unajua Jay, kitu kimoja unapo build team haupaswi kufocus kwa mtu mmoja. Ndiposa akitoka ikuwe bado team inaweza endelea nika manake people come and go wanavyosema wazungu, sio? Sasa inafaa wa turn over nini? Yani kwenye football, kwenye world of football, kama kocha, kama manager na management kwa ujumla, inapaswa kwamba wanapotengeneza na kuunda team wasikuwa na focus ama isikuwe eti wanaweka macho kwenye mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Ndio ili sasa ule atapotoka bado timu inaweza endelea na kuwa kwenye ubora wake, unaona. So I guess but hutokea hivyo tu sometimes, hutokea tu hivyo, ni game tu.
Ni game. Lakini niliona wanataka kuleta nani, Abraham Ishira. Nadhani Shabana itakubali kuleta Abraham Ishira kweli?
Unajua ni kwa mazungumzo tu, uwezi jua what can transpire. Venye Manchester saizi wanatafuta interim coach, si ndio? Ni mazungumzo, wakikubali fresh, pesa ikiwepo, msanii akikubali, lakini mafans kidogo, unajua pia mafans ni very key component kwenye team, kwenye hizi transfer na nini, ni wanaangalia progress ya team, manake hao ndio wanafanya team inaweza kufanikiwa.
Lakini mafans pale kwenye hizo transfer, yeah.
Bila fans hamna kitu, hamna kabisa.
Hamna kabisa. So I think Shabana Gor Mahia 0-0 draw, one of the disappointing match pale.
Match kabisa kwenye EPL.
Na pia Nairobi pia ilicheza, Nairobi United ilicheza na Ulinzi Stars.
The Stars pia wakapiga draw.
Ukiangalia wakapiga draw 1-1.
Draw. Yaani sijui kama umerealize most of games ambazo zimechezwa ilikuwa ni draw except ya Leopard.
Ni kama draw draw.
Except ya Leopard ndio waliweza kuchapa.
Ndio after I think after Ulinzi Stars draw, Posta Rangers pia Kariobangi Sharks pale draw. Na Kariobangi Sharks has been very terrible huko chini, huko chini bana, sijui venye Posta Rangers walishindwa kupiga Kariobangi Sharks.
Bini. Very terrible, wako chini kwenye relegation kule na unajua Kariobangi Sharks sijui kama ni ukweli but I stand to be corrected. Anayemiliki ni aliyekuwa nani? Huyu president wa FKF alikuwa anaitwa nani? Nick Mwendwa. Kweli yeye ndo mwenye hiyo timu, si ndio?
Yeye ni mwenye Kariobangi Sharks. Na sijui season ni nini.
Sasa hii
Walijaribu kuleta manager mpya, imekataa bado. Sasa sijui tuwapee time ama wanaenda relegation wao.
imekataa bado eh. Ile position waliko ile, maanake unajua ndo tuko nusu ya msimu, si ndio?
Ile ni relegation.
Inaisha Juni 20 22nd, 22 eh.
20 second.
Tuko na kwenye nusu ya msimu ndo unapatikana kwenye bottom kule relegation, ndo kuja hadi kwenye top pale, hata kwenye top 5 sioni kama watamanage kufika, ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Either watakacho avoid ni kuwa relegated, hicho ndo, lakini tukufika kule juu kileleni sidhani.
Kuenda relegated, yeah. Lakini Nairobi United has been surprising, si ndio?
Has been surprising sana.
Juu wametoka NSL, National Super League, washakuja huku washaanza kusumbua pia huku sana sana, vijana wanajituma vibaya, lakini after walienda ile competition ile walionyeshwa ile ya Morocco ile, Morocco nayo imekuwa ikituterrorize bana.
Wametoka NSL, washaka kuja huko. Sakaja anafanya motivation fresh kabisa sana. Wanajituma kweli. Ile ya nini nakwambia wanasema know your lane, jua lane yako. Usipojua lane yako nakwambia
Jua penye umefikisha in terms of football, tuliambua bado tujafika.
Bado bado.
Kama pia tunapigwa na Azam ya Tanzania.
Unaona hapa kwenye Afrika Mashariki naweza sema okay, si kwamba eti mimi sio patriotic na nini na nini, lakini kwenye Afrika Mashariki nchi ambayo unajua Afrika Mashariki imebeba kama nchi kama 10 na kitu hivi, tukiangalia tukiweka Rwanda, sijui DRC ambao wamejoin Ethiopia nini, naweza sema Tanzania peke yake ndo wameinvest kwenye football, kwenye talent kabisa.
In terms of football. Na hiyo nayo ni ukweli.
Ndio maana unapata hata most nini, yani wanaweza kufaulu kwenye hizi michuano ya ndani ya Afrika na hata wachezaji wao kwenye local team, kwenye Premier League local kule kuweza kwenda na kucheza majuu kule.
AFCON pia. Yeah, in terms of football hatuwezi wafikia.
In terms of football wameinvest sana kwenye nini.
So apart from the Shabana, Gor Mahia, Mathare United pia walicheza na Murang'a Seals.
Murang'a ikawachapa, ikawapiga mbili.
Murang'a Seals ikawapiga 2. Ehe.
Alafu unajua inakuta Murang'a inakuwa ndo yani ndo timu pekee yake kwenye EPL hii season ambao wameweza kushinda, wameweza kuwin kama mara 11 games kupitia hii waliopiga nini.
Wajua kitu inasaidia Murang'a ni hawa watu wanajua kukaza hawa.
Wanajua yani ile wakishapata tu moja tu ile wana kabisa
Wanajua kukaza. Bao wakishapata moja wanakaza deep. I think Murang'a pia ilikuwa home, ile home advantage ile pia.
ya ile home advantage pia ya, unajua ukiwa home inakupatia advantage sana ya mashabiki na nini, kwa hivyo ile motivation kwa hivyo mnachapa sana, na hapo ndo pia inafaa kama timu wana invest kwenye mindset ya wasanii mindset ya wachezaji kwamba hata mkiwa away mindset yenu iwe strong na you focus on the goal, ni kuwin tu, unaona.
Kelele ile motivation tu. Bandari pia. Wachezaji. Ni kuwin tu. Kakamega pia ilicheza pale na Bandari.
Na Bandari ikawachapa, ilikuwa 2 2-1 2-1 pale.
Kakamega. Bandari kwa chapa 2-1, 2-1, yeah. Another surprising match pia.
Same match ya kweli kabisa.
APS Bomet, Mara Sugar 1-1 draw. Then Sofapaka ikacheza na Bidco pale 0-0, 1-1 draw pia. KCB Police ilikuwa ni game ingine pia ya kuangaliwa.
Ya kuangalia kweli.
KCB ukijua tangu kwa utotoni umesikianga tu KCB KCB kwenye KPL imekuwa moja one of the strongest sides.
Strongest, yeah.
Wakapiga pale Police, Police ikashindwa kuwapiga, katoka draw draw ya 0-0.
Kuwapiga.
So hivi ndio table inakaa sasa, tuangalie table.
Yep.
Leopards iko pale namba 1 with 30 points, but imecheza 16 games so far.
See games so far.
Nafuata pale na Gor Mahia pale 14 games zimecheza so far na wako na 27 points. Then Kakamega Homeboys pale with 24 points with 16 games pia amecheza.
Kweli kabisa. Homeboys 4 points.
Then Shabana. Shabana tukianza ligi, I think Shabana na Kakamega Homeboys na Posta Rangers tukianza ligi one of the strongest.
Bwana, Walikuwa sorry, ni kama Arsenal, eh?
Tulikuwa nadhani Shabana.
Ni kama Arsenal, lakini sisi unajua Boys,
Kwanza Kakamega Homeboys achana hata na Shabana na Posta Rangers, kaka walianza I think kutoka match day 1 hadi 6-5 walikuwa juu.
yani walianza na mbwembwe na mbwembwe. Walikuwa wameshikilia kileleni kabisa.
Unashangaa kwani hii season yakaaje hii, hatujui
Ndio maana wanakwambia mshuka ngazi mpanda ngazi hushuka.
ushuka. Kwa hivyo Arsenali kidogo, kwa hivyo Arsenali tugojee mkishuka ama tutaguzia hiyo baadaye.
Na nothing is permanent. Arsenal, acha nikwambie, acha nikwambie, tutaiguzia baadaye, si ndio inakuja next.
Nakuja.
Sasa Number 5 Tusker na pointi
Sasa Number 5 pale ni Tusker with 24 points, na pia Police pale. Police kumbuka pia imecheza games 14 pale with 24, 23 points that is.
kweli,
So bado Police tusisema ati iko nyuma sana.
Uko nyuma. Alafu unajua hata hapa kwenye tukiangalia kwenye hizi point walizoachana nazo ni kama 1 point 1 point 2.
Ukiangalia kutoka number 1 to number, I think number 10 pia points ni 10. Na hiyo number 1 hizo ni game tatu tu pekee.
Kweli kweli. Game tatu,
Na ukiangalia si wote wamecheza game 16.
Kuna wale wamecheza 13, kuna 12, kuna 14.
Wengine wamecheza game 4.
Kweli.
So it's very competitive.
Sawa, very competitive.
That's why nilikuwa nasema this season this league is very competitive.
Yeah, iko very stiff, eh?
Hatujui nani atawin.
Ukiangalia hatujui nani atawini, manake pia unakuta kuna timu kama FC Leopard imecheza 16 na iko na pointi 30. Gor Mahia haijacheza game mbili na tayari kuna 27 point. Pointi tatu tu nyuma ya FC Leopard.
Tatu tu na wakiwin zote mbili watakuja number 1.
Wakiwin zote mbili watakuwa mbele. Kwa hivyo hapa hii ni stiff, hapa huwezi sema kweli, huwezi sema kweli.
Sasa hatuwezi sema watawin zote mbili. So number 7 tuko tumefika number 6.
Indeed.
Number 7 pale ni KCB with 20 played 15 games so far.
7 ni KCB na pointi 22.
Then Posta Rangers pale with 22 points, 16 games played so far. Then Murang'a Seals with 21 points, 15 games played so far.
Games.
Bandari pale inasema hatuachi nyuma, 20 points as well with 15 points, wameshikania 20 points with Nairobi United.
Hatuachi nyuma.
Nairobi United has played 13 games so far.
Games, yeah, so far.
Ukiangalia wamebakisha games tatu pale ufike game 16.
Wafike 16, yeah.
Hizo ni points 9.
9. Tukiongeza pale 29.
So 29. So Nairobi United pia ni watu wa kuangaliwa pia.
Very sure, very sure.
Pia Mara Sugar with 19 points at number 13. Then 14 is Ulinzi Stars with 17 points with 16 games of played so far. Then Bidco United pale at number 15 with 15 points, then 16 games of played so far.
Yeah.
Then wale wa huko chini wanatushikia, wanasema sisi mnatushikia huko chini.
Ma relegation wale.
APS Bomet pale, disappointing from APS Bomet pia. Unakumbuka APS Bomet wamekuja juu na Nairobi United from NSL.
Kubwa. Yeah, Teddy, NSL, yeah.
Ukiangalia the difference between APS Bomet na Nairobi United sasa iko very very big difference.
Teddy, very big difference, big difference.
Unashangaa kwani wanacheza ligi tofauti ama nini, ama ni venye hawajazoea, hawajaadapt bado.
Sasa kidogo tu unaona inaitwa FKF Premier League ndo ligi ya juu zaidi nchini Kenya, alafu ikafuatwa na NSL ambayo ni ya pili.
Ya juu zaidi. NSL. Then Division 2.
Sasa ndo timu ikuje kwenye nini, kwenye Premier League ya juu kule inakuta kwamba lazima wapitie NSL. Sasa unajua muda mwingine ina depend na lengo ya timu. Wale ambao wako kwenye NSL National Super League ambao ni division ya pili, unakuta kwamba kuna watu tu wanataka tu wafike tu kwenye lakini hawana malengo, wajue kwamba eti waliwahi fika pale.
Wanataka tu wafike tu KPL, wajulikane, hawana hataki kuwin wa ile.
Sasa I think administration police service ya Bomet naweza hisi kwamba walikuwa na motisha kama hiyo kwamba bora tu wamefika kwenye ligi ya juu, ligi ya nchi wako sawa.
Wako sawa.
Lakini ukiona Nairobi United wametoka sawia kwenye
Lakini APS Bomet pia walitushangaza, walipigana Gor Mahia ile wakatuambia kumbe wanatushtua ama ilikuwa mambwembwe za bure.
walipiga hizo ni bahati tu. Hizo ni bahati. Unajua kwenye football pia kuna bahati, luck tu. Unapata nani mchezaji amefunga bao ambayo sio ya kawaida na kuirudia haitaonekana tena. Kwa hivyo sometimes ni luck, sometimes huwa ni effort ndio inalipa kwenye football. Ile kwa wachezaji kujituma na nini na kuwepo na malengo, I guess so. So wanafaa wajitahidi sana hawa.
Wanajitahidi sana. Then Sofapaka pale number 17 with 14 points.
Number 17.
Lakini ukiangalia si ati wako pabaya.
Nakwambia G,
Ukiangalia nasema hawa wako chini chini kwa sababu ni 14 points, 14 14 then 13 points.
Nani hiyo? Sofapaka au kwenye relegation?
Ukiangalia wenye wanaofuata hapo juu ni 15 17. Sasa hiyo ni difference ya game moja ile.
Unajua mbona je, ningependa kudisagree na wewe kidogo hapo. Unajua mbona wapo pabaya? Ukiangalia mechi walizocheza 16.
Oh, yeah.
Unajua wangekuwa na advantage, wamecheza zote, wako equal na wengine kule, unaona?
16 wanacheza zote.
Kama wangekuwa kama 14 13, basi wangekuwa na advantage.
14 13 maybe.
Hatunge wajaji venye tunawajaji saizi, lakini wanapaswa kutia bidii, bila sivyo wataona wakishuka kwenye NSL kule.
Wakishuka. Mostly Kariobangi Sharks inakaa shaky shaky so much.
Kweli kabisa. Alafu hii Sofapaka. Unajua Sofapaka, nikiangalia utafiti hapa, nimekuwa nikisikia Sofapaka.
Tangu ujue umekuwa ukisikia tu Sofapaka, Sofapaka.
Sofapaka walinyanyua title ya KPL, ilikuwa 20 na 209, eh? Lakini Sofapaka ni timu mojawapo tajika sana.
Imekuwa ikisumbua tangu Haijaienda NSL.
Imekuwepo kwenye Premier League ya Kenya tangu unaona. Sijui nini haifanyiki. Ila Sofapaka ni one of the team hapa nchini ambayo iko na potential sana ya kuwepo kwenye sport ambayo ipo Gor Mahia na Tusker na FC Leopard.
Exactly. Hata KCB pia inafaa kuwa kwa hizo kwa huko juu.
Inafaa kuwa huko juu.
Shabana, kumbuka Shabana imekuja tu majuzi. I think hii ndio the second season ya Shabana.
Juzi tu.
Na sasa hii imeanza kuongelewa huko majuu na kina Leopard.
Kweli.
So Think Sofapaka yatie bidii na pia PS Bomet pale wajaribu yani, wasirudi tena huko chini.
Kabisa. Wanajaribu, wasirudi, wajitahidi sana.
Ukiangalia huko chini, ukiangalia NSL pia tuko na 3K
Tuko na Michael Olunga na Migori.
kuna Naivas pia, Naivas hatari pia, 3KFC ni kali pia, na pia Migori pia Migori na Naivas, 3KFC na Migori wanakana watakuja juu.
Kweli. Migori pia na naiona sana ikikuja pia, watakuja juu kweli.
So I think Sofapaka wanafaa watie bidii honestly, and also Kariobangi Sharks.
Bank Sharks wameshusha sana.
Kariobangi Sharks disappointing bana. Wewe tangu lini umeshaisikia Kariobangi wako huko chini?
Ai, kuna kitu haifanyiki sawa.
Aya, looking at the upcoming fixtures zenye tuko nazo sasa from Friday. I think Friday tuko na Police na Mara Sugar ile. Last time nilisema Mara Sugar itapigwa, walinishangaza, walinishtua.
Police, Mara Sugar.
Sasa unadhani hii game itakuwaje? Police Mara Sugar.
Police na Mara Sugar, naweza sema Kenya Police.
Iende na.
Maanake unajua wanajaribu kumaintain ubingwa wao wa mwaka season.
Exactly. Want to go back to back pia.
They want to go back to the top spot. Na tunapowaona walipo saizi wapo position namba 6, ambapo si mbaya, maanake wamecheza game 14 na point wanayo ni 20 na ngapi?
Namba 6. Ndio nilisema wako na tatu, hizo ni sita tu watakuwa 29, watakuwa namba 2.
23. Wakiongeza watakuwa namba 2 pale. So I guess naweza ipea Kenya Police. Naweza ipea Kenya Police.
Okay, KCB Nairobi United, one of another strong match to watch.
KCB, hii sasa itakuwa balaa. KCB na Nairobi United.
Hii inakaa draw hii though.
Naweza ipa Nairobi mimi. Inaweza kuwa either watafungana mabao, right? Kufungana mabao na watafungana.
Hii lazima mabao zishambuliwe pale.
Watafungana mabao. Sasa kufungana mabao is either watatoka draw ama kwangu mie,
Mostly 2-2. Mimi naona sijui mbona naona 2-2.
ama kwangu mie naweza ipatia Nairobi United.
Nairobi, yeah, look the stronger side here.
Maana unajua very strong. Wako very strong, alafu pia in consideration kwamba wamecheza mechi 13 peke yake.
Aya. Okay, on I think Sunday sasa. Sunday tuko na magame mingi. Tuko na Tusker Bandari FC pia.
Sana sana. Tusker Bandari, nataka ubashiri wangu ama
Aha. Zote nataka tu prediction yako.
nitaipa Tusker mimi.
Tusker.
Nitaipa Tusker.
Mathare Ulinzi Stars.
Mathare Ulinzi Stars. Mathare kidogo naweza ipea Ulinzi mimi. Naweza ipea Ulinzi.
Then I think tutafunga na Shabana Sofapaka. Ah, Shabana kawaida, si ndio?
Shabana kawaida. Shabana wanatia bidii sana. Shabana ita
Shabana so I think that these are just some of the few matches to watch this weekend pale KPL. Remember tumeongelea AFCON iko Wednesday, so a lot of matches bana.
Iko Wednesday, yeah, sure.
Pia on that weekend tuko na EPL itarudi.
Pia itarudi. Yeah, EPL ilikuwa ime take break kupisha nani
Na EPL ilikuwa imetake break kidogo. Pia tuko na finali ya AFCON, tuko na KPL, so a lot of matches to watch. Sasa nataka sasa tu shift tena gears. Unataka kuongezea kitu?
kidogo hapo tungegusia top scorer, tungegusia watazamaji wajue ni akina nani pale.
The top scorers wale. Oh, I think sahii ni nani?
Anaitwa nani Okoth yule wa Ulinzi Stars, eh?
Okoth bado ako top, ako top. Niliacha bado ako on top. Anafuatiliwa pale na Waithira with a 9 game, 6 sita.
Waithira sita wa Murang'a Sharks
Then Aroko pale wa Kariobangi Sharks na mabao matano, Ebenezer wa Gor Mahia pia matano pia.
Maya na wanatai mabao hizo.
Wanatai hata Henry Ochieng pale wa PS Bomet pia ako na mabao matano pale.
Kwa hivyo bado hatuwezi predict nani, hatuwezi bado kweli.
Hatuwezi predict, naona nime tokea tu kidogo, ikifika pale game week 20 pale.
Kweli. Week 20 pale 9, tutajua tayari, eh?
20 zimebakia, zitakuwa zimebaki 9 zile, utajua ni rahisi kupredict. Sasa nataka tu shift gears again, turudi pale sasa kwenye kuna kelele mingi.
Kwenye kombe la FA.
Sijui oh, Manchester United kafanya nini, sijui Arsenal imekuwa wa moto.
Unajua mwanangu Jay, inaweza sema kwamba Manchester imesha, yani tuambizane tu kweli. Manchester mimi naona imepoteza glory. Ile glory ya Manchester ilikuwepo haipo anymore. Ferguson alienda nayo. Manchester inakuta kwamba hii season, right, hamna kombe lote ambao watashinda. Waliondolewa kwenye Carabao, Europa title ambayo hawana, unaona FA ndio hiyo wamenyanyuliwa, unaona kwenye Premier League wako nambari 7 na sioni hata wakibeba, unaona. Kwa hivyo Manchester sijui kinachosumbua Manchester actually.
Ah, hiyo hizi beba. So actually nilisikia mtu akisema Manchester sasa so far they are not one of the big teams in Europe.
They are not, tuambizane ukweli. They are not. They used to be, but they are not. Wanasema nini inabadilika? Table turns.
Ukiangalia sasa so far they are not in Europe.
Not any competition in Europe.
And yeah, they're not in any competition.
Not Tena wako FA.
Hawako FA, wamenyanyuliwa, walitolewa.
FA. Carabao walitolewa na Grimsby pale na katimu kidogo.
Very true.
Sasa so far we are tunasema Manchester United have
Yani kwenye season naye hamna kikombe ambao watanini.
amna Na pia ligi ngumu.
Ligi ngumu pia hawawezi nyanyua.
So they played against Brighton 2-1.
Wakapigwa 2-1.
Sesko alifunga tena.
Kweli.
Walikuwa wamecheza against Burnley juzi juzi. Sesko akapiga mabao mawili pia.
Piga.
So nadhani Sesko amejitambua tena ama bado ni kutushtua tu. Inaitanga kurushia kuku mahindi. Ni kuitanga kuisaidia.
Ile lakini unajua kama kuna kitu huwa moja sana ku maintain consistency. Na sio bahati. Sio bahati mchezaji kufunga saa hizi aje afunge kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo tunasema Sesko anajua anachokitafuta na anajitengenezea jina. Kwa hivyo sio bahati. Yupo sahihi.
I think now Bruno after kurudi kwa hii timu sasa Sesko ni kama unajua Bruno anajua kutafuta zile pasi, anajua kuzitafuta vizuri sana.
Zile passes na nini, kweli kabisa.
So I think Bruno now in the squad, at least Sesko anapata ile motivation, atampea mabao.
Atamsaidia sana, atapata ile motivation. Na tukiangalia pia kocha wao Amorim aliweza kupigwa kalamu. Mimi nahisi kwamba timu ya The Red Devils tatizo si manager.
Ni the directors mostly.
Tatizo si manager. Yaani mimi ni management, hata si wachezaji.
Hiyo ni directors mostly.
Oya, Manchester wameleta hadi Cristiano, right? Yani players tukiangalia, yani kutoka kwa Ferguson
Ukiangalia ile team after Fergie alienda ameleta manager karibu wa tisa hivi.
sana sana sana.
Na pia ukiangalia the squad yenye I think Ole Gunnar ni alikuwa na one of the strongest sides.
Yeah, kweli kabisa.
Ilikuwa na Pogba, Bruno, Ronaldo, pia Lingard, alikuwa na prime Rashford.
Bruno, Ronaldo nini. Sasa wewe niambie tatizo ni nini? Wachezaji pure talent, right? Maneja pia alikuwa anajisukuma. Ole Gunnar si mchache, ni hatari kabisa.
Ole Gunnar ni hatari.
Ndio maana hata wanamreconsider saizi.
Kwa hivyo akirudi tena atasumbua next season.
Ndio maana wanamreconsider, atasumbua. Lakini naona kwenye ile listi ambayo walio apply kutaka kumanage Manchester, saizi wanafanyia interview jamaa Michael Carrick ambayo amechezea Manchester.
Amechezea Manchester.
Sasa
Na pia niliona like wanataka kutoa hiyo board yenye iko sahii, walete board ingine ya watu wamechezea Manchester United, kina Roy Keane.
Wengine Manchester United.
Roy Keane pia anataka kuja. Unajua Roy Keane pia ni kichwa ngumu, kichwa ngumu.
Kweli kweli.
Sasa akikuja, I think Manchester United wanaweza I think wanaweza fufuka tena.
Fuoka.
Sasa hii wako chini, to be honest, wako chini.
Ni kweli naonelea kwamba management ya Manchester saizi inapaswa kuwa disbanded, yani waende tu nyumbani, waanze walete fresh blood ndani ndo tuone venye itakavyokuwa.
Waanze tena upya.
Manake unajua wanasema ukikalia mahali sana kuna ile uzoefu utazoea, alafu bidii haipo tena na nini na nini.
Utazoea eh.
So I guess shida ni management ambayo inapaswa kuwa disbanded na ingine iletwe upya. Shida sio wachezaji. Rashford anashine Barcelona saizi, unaona Ronaldo anashine Al Nassr, yeah, karibu kufikisha goli 1,000, the top scorer in the world, unaona.
Al Nassr.
Kwa hivyo shida sio wachezaji wala sio kocha mwenyewe, shida ni management ya team.
Management. Looking pia kwa hii management ya Manchester pale ukicompare na Chelsea, Chelsea has also sacked the coach.
Sawa, yeah, kweli.
Manchester pia ikafuatilia pale ikatoa Amorim. Pia unadhani Chelsea pia ni inasumbuka na the same problem?
Ah, Chelsea sio management. Chelsea Chelsea sio management.
Chelsea ni wachezaji.
Unajua sometimes Chelsea sio ni kama ni management na pia sio ni kama ni kocha. Naweza sema wachezaji kidogo ndo wako na yani wako na kiburi, wako na yani kama vile yani kama hawahisi kuwepo kwenye Chelsea.
Hawajielewi, yeah. Wanaogopa pia.
Unakuta mchezaji yuko kwenye Chelsea mara sijui anataka kutoka na nini. Kwa hivyo kwenye Chelsea sihisi kama ni management. Either blame itakuwepo kwenye coach ama wachezaji wenyewe. Lakini kwenye Manchester niko 100% sure ni management.
Ni management. Aya. Aya, so Chelsea played against Charlton in the akachapa 5-1.
Kachapa 5-1.
Amazing goal from Hato pale aliachilia mkuki yule.
Amazing goal kweli kabisa.
Amazing goals pia. Arsenal played against, I think, Portsmouth.
Portsmouth tukachapa 4-1.
Mkacha
Timu yangu hiyo nakwambia. I'm so proud of it.
Gabriel Martinelli akatoka hat-trick, I think for the first time amepata hat-trick.
Martinelli akapiga hat-trick, eh? Alichapa hat-trick for the first time kwenye Arsenal.
Na kwenye Arsenal, tangu aingia Arsenal so the hat-trick.
Tangu aingie Arsenal ndo amepiga. Kweli, yeah.
So tuangalie tuone nani ataenda round 4 itakuwaje. So I think this one kwa round 3.
Round 4 itakuwaje?
So Manchester United eliminated from the FA Cup.
United from the FA Cup.
Tusisahau pia Manchester City pale.
Yeah, kidogo mimi acha nikwambie ndugu yangu, unaona niliangalia ile mechi ya Manchester City, inakwambia ubora wa Manchester City kwamba wapo na elite players.
Kidogo kila mtu atoke na bao ile. Ukiwaachilia.
Na hata tukizingatia Manchester walileta Alikuwa jamaa wa 17, yani umri wake 17. Anaitwa sijui nimesahau jina yule, akafunga bao ya mwisho kabisa. Kwa hivyo Manchester City ni klabu ambayo yani ni ya hali ya juu, na kwamba wakipata timu ndogo
Mkiwafungulia tu, mkiwaonyesha timu na una defensive mko weak, mtashambuliwa.
pale wanakunyanyua mabao, wanakuchapa mabao.
Lakini ilikuwa surprise na Haaland hakufunga tena. Sijui ameenda mechi ngapi bila kufunga.
Bana ye.
I think saba sasa. Si saba, sita, sita mostly.
Unajua Jay, wanasema unajua kwenye soka kwenye ulingo wa spoti na hata sawia kwenye ulingo wa sanaa huwa nasikia kuna kitu inaitwa ndele. Ndele ni uganga ama uchawi. Nyota, ushasikia ati unaibiwa nyota, nyota inaisha.
Nyota inaisha.
Sasa sijui kama ipo kwenye football.
Lakini unajua Haaland ni mtu seme mtu surprising sana. Sasa hii anaweza enda game tano hajafunga, lakini apate moja tu.
Befunga lakini akirudi ai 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 anachapa kweli, anachapa.
Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Zile mabao zinarudi zote. So Haaland hatuwezi sema Haaland nyota imeisha. Haaland bado ni striker moja hatari sana. Aha. So tukiangalia pia walionea haya mabao 10.
Lakini walionea sana ile timu sama. Alafu unajua, acha nikwambie Jay, unajua ile timu, unajua ile game ilikuwa ishe 10-0. Maana ile moja ya Esther ilikuwa tu dakika tu ya mwisho.
Ile moja ya bahati, ya bahati.
Kweli kabisa, ilikuwa tu ni ya bahati tu.
So these are the matches that were played. FA Cup, Arsenal versus Portsmouth, 4 goals to 1. Then Chelsea pale 5 goals to 1 walicheza na Charlton. Then Aston Villa pia walipiga Tottenham 2-1.
Piga.
Then I think Manchester United tunajua nini ili happen. Brighton iliwapiga Welbeck pale. Welbeck pale akamwambia bado nyinyi watoto wadogo.
Bada na ni ex player wa Man U pale.
Ni Man U, so akawapiga na anaonea Man U sana. 2 goals to ako na beef sana.
Ni kama kuna beef na Man U.
2 goals to 1. So na pia Nottingham Forest walicheza before, I think on a Friday, on a Saturday that is, walicheza na Wrexham. Wrexham ikawatoa pale on penalty. So that was one of the matches that were played. Tuangalie round 4 of the FA itakuwa aje now. Looking at the Carabao will be played this Wednesday, and it will be against Chelsea versus Arsenal.
Yep.
Welcome to Arsenal. Predict hii game tu mbio mbio.
Chelsea na Arsenal. I'll go for Arsenal. Arsenal wako form.
Mko Stamford. Unajua this is the just I think the leg one of the Carabao.
Ndo nakwambia haijalishi wako home wako away. Arsenal wako stable hii season, tusidanganyane.
Aya, mi kuongea kweli naona itakuwa draw 1-1.
Na uona wakiwa draw.
Lakini tukifika pale Emirates mambo yanaweza badilika. Lakini tutangoja tuone. Unajua football huwezi predict mapema.
Mimi na yeah.
But I think this is one of the hardest games at Chelsea.
Sure.
And pia the new coach with Liam, that is Liam akikuja tuone kama ata prove kama anaweza piga timu kubwa.
Yeah. Yeah. Why is worth it ama?
Aya, na just kumalizia sasa pale naona time imetukimbiza sana.
Okay.
Barcelona ilicheza na Real Madrid again, another final derby, another derby finali pale. Real Madrid ikapigwa na Barcelona 2 goals to 1 with a, oh, 3 goals to 2 by the way.
Barcelona 3 2 2, yeah, 3 goals to 2.
2 goals from Raphinha na pia Vinicius.
Na
Vinicius did amazing this match. I think he deserved the man of the match and he did amazing.
alijituma sana. Yeah, the man of the match.
So Barcelona won the Super Cup for the, I think the second time in a row now against Barca.
No, it's the third time.
That time in a row.
Yani inakuta kwenye hiyo Super Cup mechi nne Barcelona wameshinda tatu, unaona mfululizo.
Ameshinda tatu. Oh yeah.
Kwa hivyo unajua Barcelona na Real wanapokutana inakuwa ni heated moment sana.
Ni heated man.
Yani magoli pale zinasoma zaidi ya tano kwenye mechi moja, unaona?
Lakini game ya jana haikuwa au kuongea before the game. Unajua tulikuwa tunazoeanga Lamine anaongea kidogo, tunaingia game tunajua venye itakuwa.
Yeah, sure. Na ongea. Haiko uko na ilikuwa
So ilikuwa game imetulia, lakini game was very amazing.
amazing sana.
Again, Mbappe came in but he did not do that much.
Yeah.
So I think that is it for today. Na tunaangalia pia the EPL will be back na tukuja hapa Monday.
Yeah.
Keep updating. I think you will join us pia hapa on Monday.
Sure thing, I'll be here. Yeah.
Wapee tu ya mwisho kumalizia malizia wale. Kamera yako ndio hii.
Nimerudisha shukrani sana kwako Jay na Y20.
Aha. Na waambie pia social media wanaweza kupata wapi?
Sure, na Y24 kwa majina halisi ni Otieno Kevin Oduor. Unaweza nikuta kupitia mitandao yangu ya kijamii @SirOtienoKevin mahali kote kule Instagram, IG, Facebook, TikTok @SirOtienoKevin. And I'll be glad to be back again on Monday tuweze kuchanganua mambo ya sport kama kawa kama kawaida.
Haya. Kama kabisa, kama
Sure.
Unajua venye tunafanyanga ni kwa hapa kila Monday na Thursday tuko update pia what has been happening in the weekend na pia tujue nini ita happen that weekend to follow.
Day.
Hivyo ndo unaifanya kazi. This was amazing. Joined here by Kevin, and also to update you AFCON. I think on Monday we'll just tutachambua more on the finale that will be played on that weekend.
Yeah.
So make sure you tune in on Monday, and also don't go anywhere because Brian Sakwa is coming back again with an amazing guest. So don't go anywhere. Stay tuned. This is Y254, Y in the morning. Remember, hashtag is Y in the morning. And this was Y Sport. That is the Sports Roundup. And I'm James John. Don't go anywhere.